Miaka 8 iliyopita Watanzania wenzetu wamiliki wa malori waliunguliwa na magari sehemu inaitwa Whisky pale Kasumbalesa. Magari yale yaliungua kutokana na moto uliozuka kwenye parking. Baadhi ya magari yaliteketea kabisa, lakini pia kulikuwa ni jambo ambalo limefanyika nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo wakati huo tunatumia insurance za COMESA, na insurance hizi za COMESA zilikuwa zinakatwa na ndugu zetu wa NIC, ndio maana tuko na wenzetu wa NIC. Kwa hiyo miaka 8 baadaye tumeweza kukutana hapa ili kuona wahanga wale wanapata walau kifuta machozi. Lakini kwa nini nasema ni siku muhimu sana kwetu sisi TATOA? Siku hii miaka 8 iliyopita ilibidi tufanye maamuzi magumu sana ya kuweza kufuatilia hizi malipo haya kwa ajili ya wahanga waliopoteza asset pale. Si hela nyingi, lakini walau tumeweza kufuatilia na kufika mwisho wake. Kinachonifanya mimi nakuwa very emotional au naikumbuka vizuri siku hii ni kwa sababu tukiwa kwenye kikao cha bodi tulifanya maamuzi ya dhati kabisa kusema kwamba sisi kama TATOA tutatumia pesa zetu na gharama. Tukateua board members wawili by then kwamba hawa watakuwa wanakwenda kufuatilia jambo hili. Tulimteua ndugu Betson na tukatoa pesa za chama. Nilikuwa kwenye kikao kile na nilichea kile kikao cha bodi. Ndio maana jambo hili tukamteua Betson na mzee Kiponze. Ni very dear to me. It was not haikuwa decision rahisi au nyepesi, kwa sababu unatoa hela za chama kwenda kufuatilia mambo ya wanachama, haujui kama yatakuwa au hayatakuwa. Takriban miaka 2 iliyopita, baada ya kuona jambo hili halisogei, I had a privilege ya kukutana na mkurugenzi wa NIC aliyepita. He was a very personal friend to me. Nikamweleza kisanga chote, kwa sababu Benson anaweza kuelezea zaidi. Mama alikuwa anahusika kukata na COMESA, yeye mpaka akaretire, mpaka akastaafu, kwa sababu yeye ndo tulikuwa tunamfuatilia kwake. Sasa mpaka akastaafu bado hatujaweza kufika popote kwenye malipo haya. Malipo haya yalikuwa yanafuatiliwa kati ya NIC na wenzetu wa COMESA Zambia. Ajali imetokea Kasumbalesa. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo triangle ilivyokuwa ngumu kidogo. Lakini sisi kama TATOA tulihakikisha na tulisema tutafika mwisho wa jambo hili. Na basi nikamshirikisha the former MD au CEO wa NIC, nikamweleza kwa uchungu kabisa. Finally leo tunaweza kukaa hapa miaka 8 baadaye na kuweza kusema jamani, kilichopatikana ndo hichi. Tunafahamu fika kwamba kwenye majanga yale kuna watu walipoteza, nafikiri kuna madereva wawili au watatu wa Kitanzania pia waliathirika, lakini pia kuna wengine walioathirika. Sasa niweke tu ufafanuzi vizuri, compensation hii haikuwa labda kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya mali. This was mainly focused on asset. Umeona? Kwa hiyo ni refund ambazo zimekuja kwa ajili ya wale ambao wali insure magari yao. Umeona? Sasa vitu vingine wenzetu wa NIC wanaweza kuvielezea, lakini isitokane hapa kwamba compensation hii inahusiana labda na issue ya uhai, hapana, au inahusiana kwamba na issue ya mizigo iliyoharibika, hapana. Compensation hii it was meant kwa ajili ya magari na wale ambao walikuwa wameinsure, kwa sababu kwenye hizi COMESA watu wengi, magari mengi yaliathirika pale, lakini jambo ambalo tunapaswa kujifunza, magari mengi yaliyoathirika pale, magari mengine yalikuwa na COMESA fake wanazikatia pale Tunduma.
Umeona? Kwa hiyo due diligence iliyofanyika ni kubwa, ku cross check kwamba waliokata zile COMESA za halali na ambazo zilikuwa zimekatwa kutoka NIC, ndicho kilichotufikisha hapa. Kwa hiyo unaweza kuona, nafikiri wahanga wetu hawazidi watu 10. Leo hapa tutawakabidhi wahanga, tutafanya transfer. Kwa hiyo by the time watu wanaondoka hapa, tunatarajia kabla ya jua kuchwa leo watu 9 watapata stahiki zao, na uzuri hizi stahiki zilikuwa communicated well in advance. Kweli it's not right mtu kusubiri miaka 8 au 10 baadaye. Kama nilivyosema, kuna marafiki zangu ambao ndio walikuwa na chama pia watatoa, lakini pia walikuwa marafiki wametangulia mbele ya haki bila kuona siku kama hii ya leo. Umeona? Kwa hiyo hii challenge tunawaachia wenzetu wa insurance waione kwamba tunafanyaje tunavyopata changamoto tukiwa kwenye nje ya mipaka yetu, ili tuone kwamba wakati mwingine tupunguze hizi process na ufuatiliaji. Unajua, kwa sababu imagine kama mtu alikuwa anadaiwa benki, umeona, gari lilikuwa linadaiwa benki au nini. Kwa hiyo kwa kweli as a country tuna jambo la kujifunza.